Kwa jina naitwa Mhandisi Elibariki Joseph Mmasi, ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kinachoonekana hapa ni ufukuaji wa mto Mgeta. Mto huu unachangia 30% ya maji kwenye mto Ruvu. Kwa hiyo kwa sasa kulingana na shughuli za kibinadamu zilizofanyika, mto huu umejaa mchanga. Kwa hiyo sasa hivi umeacha njia yake, kwa hiyo kuna maeneo mengine ambako umechanja, japokuwa yanarudi mtoni lakini yanarudi kwa kusambaa. Sasa tumeona kwamba huenda kwenye kusambaa yanapotea maji mengi, ndio maana tunaona labda tuchimbe huu mto tuurudishe katika mkondo wake. Kwa kushirikiana na mdau DAWASA na pia na kushirikiana na wadau wengine, tumeona kwamba na kwa usimamizi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tumeona ni busara, kwa sababu kwa sasa naona ni kipindi cha ukame ambayo mashine kama hizi zinaweza zikaingia mtoni na kufanya kazi. Kwa sasa tunafanya kazi kwa kilomita 5. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza mashine 2 kwa sababu mashine moja kwa kilomita 5 itachukua karibu mwezi mzima. Lakini sisi tunafikiri kwamba tuongeze mashine 2 tupunguze ule ukubwa wa muda ule ambao utakaotumika kwa ajili ya usafishaji wa huu mto. Maeneo haya yana shughuli za kibinadamu hasa mifugo. Tunachelea kusema kwamba hili tuta linaweza lisiwe imara. Tunahisi kwamba tunalazimika kulilinda na kupanda magugu ili tuta liweze kuwa imara, kwa sababu kwa mchanga huu ng'ombe wakipita tripu 2 tu basi huu mto tumeendelea kupoteza. Kwa hiyo tunahisi bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha ili tuta linalojengwa linalindwa. Na rai kwa watumiaji maji wote walioko ndani ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kwa sasa tuna upungufu wa maji kulingana na mvua tulizozipokea kwa mwaka huu. Tumechukua chini ya wastani, kwa hiyo maji yaliyoko mtoni kwa sasa ni machache. Wamwagiliaji wote wenye vibali na wasio na vibali wanayemwagilia maji kupitia dakio la mto Ruvu watabidi wasitishe shughuli hizo, kwa sababu tunahisi kama mvua hazitawahi kunyesha mpaka mwezi wa 10 mwishoni, huenda matumizi ya maji ya manyumbani wanaotumia hasa mdau kama DAWASA na wengine huenda wasipate maji ya kutosha kabisa.
Kwa majina naitwa Mshuda Wilson. Ni mtaalamu wa maji chini ya ardhi, lakini kwa hapa niko kwa ajili ya kusimamia zoezi hili la kusafisha mto Mgeta. Ukiangalia ndugu mtizamaji, eneo hili, maeneo ambayo mto unatakiwa upite kumelingana na ardhi. Kwa hiyo kumejaa mchanga kiasi ambacho tumeamua kuja sasa kufukua. Tufukue kwanza, alafu baadaye huko juu kule ambako maji yamechepushwa ndipo tuyaunge kwenye mto huu. Na swala hili la kujaa kwa mchanga linasababishwa na uharibifu wa kimazingira. Maeneo haya kama mnavyoangalia ni maeneo ya wafugaji, na wafugaji mara nyingi wamekuwa wakileta mifugo kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mambo mawili: moja, kuweza kufukua huu mto tupate kina kinachohitajika kama kilivyokuwa hapo awali, na baadaye sasa tutaruhusu maji yapite kwenye njia yake ya asili.
Kwa majina naitwa Peter Chakupewa, mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji Bonde Dogo Mgeta Chini. Hapa tulipo, huu ni mto Mgeta ambayo ni sehemu ambayo naisimamia, na huu mto umehama kwenye eneo lake hili la kawaida na kwenda huko kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Na hasa hasa ni mifugo, hasa hizi ng'ombe ndizo zinaovunja hizi kingo za mito kama mnavyoona hapa huu mto ulivyo. Wanapoingia ng'ombe kwenye hili eneo wanavunja hizi kingo, na maji yanapofika kipindi cha masika haya maji yanapoteza mwelekeo yake kwa sababu ya hizi kingo kuvunjika. Na sasa hivi tupo kwenye huo mchakato wa kurudisha huu mto kwenye eneo lake la kawaida ambayo kwenye njia zake ya asili, ili maji yaweze kufika huko kwenye hiyo mikoa ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani.